Mimi nataka mfanye hivi Abagusii. Huyo simba mtolee meno, aanze kunywa maziwa, awachane na mambo ya nyama. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Simba atolewe meno, atolewe meno. Ba. Na tulikuwa hapa miezi 2 zilizopita nafikiri. Leo tumerudi kwa shughuli hii, niko na furaha sana. Ningependa kusema machache. Ya kwanza ni kukaribisha Chief Justice Emeritus Mheshimiwa His Excellency David Maraga kuwa na sisi. Sio ni kitu mzuri? Ya pili, ningependa kukaribisha Governor wa Murang'a Mheshimiwa His Excellency Irungu Kang'ata kuwa na sisi hapa. Silinda mwananchi naenda juu, si tunapanda. Sasa unajua sisi tulikuwa watu wa baba, hata nyinyi mlikuwa watu wa baba. Si tulikuwa watu wa baba? Ndio sababu sisi baba alipotuacha tuliamua tutaendelea kutembea na watu wetu. Abagusii, lazima tuendelee kutembea na nyinyi vile mlitembea na baba. Kweli au si kweli? Ndio sababu leo hii nimeleta salamu kutoka kwa marafiki wa baba. Kweli au si kweli? Ndio sababu leo hii nimeleta salamu kutoka kwa marafiki wa baba. Baba wakina mama wakiongozwa na Charity Ngilu na Martha Karua.
Iririata.
Na sasa tumeamua kuendelea mbele, tutaleta marafiki wengine mpya ili tushinde huyu mjamaa ametesa Wakenya miaka hii yote. Si lazima tutoe Zakayo? Si lazima tutoe Zakayo? Ndio sababu tutaleta milima yote tukifanya kazi na Irungu Kang'ata, tukifanya kazi na Riggy G, tuunge serikali mpya mwaka ujao. Sisi hatuogopi. Nataka niwaelezeni hivi. Kenya hii tumekuwa na serikali ilikuwa inaitwa kleptocracy. Serikali ya kleptocracy ni pale viongozi wanatumia jumla ya ofisi zao kuiba mali ya raia, kupora mali ya raia, kunyakua mashamba, kunyakua misitu. Hiyo inaitwa kleptocracy, serikali mbovu. Na baba alipigania hiyo kitu, alikataa miaka hiyo yote. Na baba alipotua ODM ilizambaratika mara mbili. Sisi Linda Mwananchi tuliamua kulinda urithi wa baba. Wale watu wa peremende, linda tumbo, linda ground, watu wa kupewa pesa kidogo kidogo, walienda pande ile. Na moja wao ako hapo Kisii, hawa watu wa kulinda tumbo. Mimi nataka mfanye hivi Abagusii. Huyo simba mtolee meno, aanze kunywa maziwa, awachane na mambo ya nyama. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Simba atolewe meno, atolewe meno. Asanteni sana. Sasa.